Sikiliza mwanangu, wewe mtoto wa kiume, fanya maamuzi. Wewe kila siku unalia na mtu mmoja. Ushauri unajitu alieleweki. Eh? Achana naye. Acha wewe mwingine. Umekuwa kama unaganda naye kama ruba mwanangu. Unaona? Kila siku mkono shavuni. Sio kufanya maswala yako. Eh?
Kwa baba, unataka kuniambia kwamba nikishamwacha yule mwanamke ndio nitakuwa nimemaliza tatizo, nikimpa talaka?
Kwa sababu tatizo umekurupuka mwanangu. Bila kupata ushauri wa mimi mzee wako. Sio ndio hilo sasa. Sio ushauri wangu mimi ndio hivyo, achana naye. Wewe mwingine.
Sawa baba, nimekuelewa na kuahidi nitafanya maamuzi ya kiume.
Sasa ukishaachana naye, ukishamwacha. Sawa? Mimi utakuja kwangu mimi kama mzee wako. Nitakutafutia mwanamke ambaye aliyotulia.
Una uzuri wa sura, tabia imekosekana. Ni mzuri kimaumbile, tabia imekosekana. Nilijiona nimepata, kumbe nimepatikana. Nilijiona nimefika, kwa vitu wa maana. Nilijiona nimepata, kumbe nimepatikana. Nilijiona
Unajua nilienda kwa mzee. Nilivyokwenda kule nikashindwa kumficha, ikabidi nimuelezee changamoto ninazopitia mimi na mke wangu. Kitu alichonishauri kubwa kuliko alichoniambia kwamba niachane naye, mpe talaka. Sasa mimi nikafikiria nikaona du, kama makosa ya kurekebishika tu haya, naona kama kutoa talaka nitaonekana nimechukua uamuzi mkubwa sana. Hebu hii imekaaje kwanza ya kumwacha yeye? Kama tabia ni uchafu, sawa, ujeuri, hivi vitu si vinarekebishika?
Kabisa.
Mimi sitaki kuamini kama hakuna tabia isiyorekebishika.
Rekebishika.
Yaani mimi nimwache mke wangu kwa sababu ya uchafu, kwa sababu ya nini? Muda mwingine naona kama nanipa wakati mgumu. Hebu nishauri kitu, hebu niambie neno. Mimi naamini sana katika maneno yako ujue.
Yule ni mtu mzima na sipishani sana na mawazo yake, ila kwenye swala kuacha hapo, hapana, usiache. Cha msingi yule muolee mke mwenzie, nikiwa namaanisha ongeza mke wa pili. Ina maana jinsi atakavyokuwa mwenzake unavyoishi naye, naye atakuwa anajifunza kupitia mwenzie, atajirekebisha. Hiyo tabia ya uchafu ataachana nayo kabisa. Kumwacha usimwache.
Unahisi nikimuolea mke mwenzie ndio atabadilika, atakuwa msafi, atakuwa na tabia njema?
Kwa sababu mwenzie atakavyokuwa smart, jinsi unavyotaka wewe anatekeleza, yeye atajirekebisha, roho itamuuma, kuna wivu utaingia pale kati. Atakuwa sawa.
Kwa hiyo mke mwenzie nikishamuolea awe anaishi humu ndani sasa. Sababu lengo amuone mwenzake jinsi anavyofanya.
Unaitengeneza tu vizuri na inakuwa vizuri, unaelewana. Tengeneza mazingira, wewe ni baba mwenye nyumba. Wewe ndio kichwa cha nyumba. Tengeneza mazingira, atakapomuona mwenzie anaenda na mlongo mzuri wewe unavyotaka, smart, atajirekebisha. Amini maneno yangu nakwambia. Yaani ndio dawa yake kabisa. Lakini sio kumwacha, kumwacha hapana.
Sawa.
Kumwacha hapana.
Basi inabidi hilo nilifanyie kazi.
Nifanyie kazi kabisa yani. Tena usichelewe.
Nashukuru sana kwa ushauri wako kijana.
Usijali, tupo pamoja.
nimeshindwa tabia chafu. Siziwezi tabia chafu. Oh, nimeshindwa tabia chafu. Siziwezi tabia chafu.
Halo. Uko wapi? Sasa mbona umetoka hujatandika kitanda, yani chumba kichafu, vitu havieleweki, kwa nini lakini? Saa ngapi utarudi? Yaani utarudi saa ngapi?
Nisikize basi kwanza. Hivi kwa nini unakuwa badiriki mke wangu? Kwa nini unakuwa badiriki? Shida nini? Una tatizo gani? Nakuuliza una tatizo gani? Sasa kwa mfano ningekuwa nimekuja na wageni hapa ingekuwaje? Achana na masuala ya dada wa kazi. Kwanza nisikize. Mimi sitaki kabisa dada wa kazi. Sitaki. Na hata yule dada na mpango kumtimua hapa sitaki. Kwa sababu unaona kama ndo anakulemaza yani. Unashindwa wewe kunijali mimi, unashindwa kujali chumba chako, unamtegemea dada wa kazi. Ulimuona nani mke wangu?
Zingu ulinizingua, rumbu ukanirumbua na maneno kipa.
Hapa tunaongea kirafiki kabisa. Naomba usinifiche kitu chochote. Hiyo huyo mkeo ulimpatia wapi?
Unajua ndugu yangu, nimejifunza kitu. Yaani kabla ya kuingia kwenye ndoa, natamani wanaume wenzangu wengi wangefahamu hili jambo. Kumjua vizuri unayetaka kumuoa, tabia, silka na hulka zake. Huyu mwanamke bwana, mimi nilikutana naye club first time kabisa. Nikasema kwamba mwanamke mzuri. Basi kwa tu nimuoe. Sasa nafikiri hapo ndipo nilipokuja kukosea. Ilibidi nimjue kiundani kwanza vizuri. Laiti kama tungekuwa tunafahamiana nisingeweza kuvagaa. Matokeo kama hivi nimerudi hayupo. Piga simu, nimetoka sio hivyo.
Najiuliza zama hizi mwanamke unakuwa mchafu kiasi hicho na mwanaume wako kila siku anakuelekeza uelewi. Hivi hajafunzwa na wazazi wake?
Ndugu yangu hata sijui.
Na kwenye ndoa pale si waga wanafundwa. Ya maana kuelekezwa yote hayo.
Changamoto.
Sasa hapo cha kukusaidia ndugu yangu, kile kile nilichokuambia. Muolee mke mwenzie. Wewe muolee mke mwenzie, atajirekebisha. Kwa sababu yeye akiwa hajaoga, mwenzie atakuwa ameoga. Labda akitoka huko bila kuaga, ile mwenzie yupo. Kwa atakuwa hakupi stress. Kwa chukua maamuzi hayo, muolee mke mwenzie. Atajirekebisha, hutakuwa na stress. Unajua upo sawa ndugu yangu. Yaani upo sawa kabisa yani.
Na ndugu yangu mimi na mtihani sio siri. Ila nafikiri ngoja tunifanye maamuzi ulionishauri.
Chukua maamuzi hayo, tena usichelewe. Siku za karibuni chukua maamuzi hayo. Mimi na ushuhuda wa hili. Unampata yule hali yule. Yule alipitia situation kama yako yani. Changamoto kama hizo. Mwanamke alikuwa mjeuri jeuri, amsikilizi kabisa. Akimwambia hivi anafanya hivi. Kwambia yeye anafanya hivi. Oh, mara talaka, sio nini nini, mambo mengi. Akachukua maamuzi ya kuoa mke mwingine. Aliacha mapepe yule mwanamke na ametulia. Yaani unaweza kusema kama sio yule ambaye alikuwa anamsumbua kipindi kile. Kuna uhakika na hili ninalokuambia yani. Na wewe ukifanya hivyo, utaona matokeo mazuri sana. Na utajikuta da, mbona nimechelewa?
Sawa, nimekuelewa, nitafanya hivyo. Sawa. Nini hichi?
Si chupi hiyo.
Huoni kama chafu? Alafu ulikuwa unataka kuivaa. Serious?
Sasa ina uchafu gani jamani mume wangu? Mimi navaa tu hiyo ndani, najipulizia perfume kibao, hamna hata anayejua.
Hii chupi jana ulivaa, ukashinda nayo. Sawa. Leo nataka kuivaa tena. Hebu ona haya basi mtoto wa kike. Wewe umeona nani anavaa chupi sijui siku ngapi nzima? Chupi hiyo moja. Una chupi?
Nazo.
Sasa shida nini? Iko hivi. Chakula ambacho nataka nile mimi, nataka nile chakula alichopika mke wangu. Sawa. Sasa kamwambia akapike chakula tena aniletee. Na siku nyingine usirudie kupika chakula ambacho nahitajika kula mimi. Mimi nahitajika kula chakula cha mke wangu tu peke yake.
Cha msingi yule muolee mke mwenzie. Nikiwa namaanisha ongeza mke wa pili.
Nilijiona nimepata, kumbe nimepatikana. Nilijiona nimefika, kwa nilitoa maana. Nilijiona nimepata.